Eneo jingine ambalo ningependa kuambia kwa kifupi sana, maanake ukiona naanza kuongezewa vishikwambi vingine ujue muda umekwisha. Nataka niwape taarifa kidogo kuhusu kampuni yetu ya ndege ATCL. Kampuni yetu ya ndege inaendelea kufanya vizuri, inafanya kazi vizuri, inaendelea kusimamia usalama wa anga vile inavyotakiwa na inaendelea kutoa huduma za ndani na nje ya nchi. Imeendelea kuwa kiunganishi cha Tanzania na mataifa mengine. Tunazo ndege za kisasa 15, ndege za abiria 14 na moja ya mizigo. Zote kama ingekuwa tunaangalia umri wa binadamu tungesema ndege zetu ni damu changa. Ndege yenye umri mkubwa kabisa ni ya mwaka 2018. Kwa hiyo ndege zetu zinaendelea kufanya kazi vizuri. Sina haja ya kutaja aina ya ndege tulizonazo. Ndege hizi zinafanya kazi katika vituo takriban 27, na kati ya vituo hivyo 27, 15 ni vituo vya ndani ya nchi ambavyo vinafanya kazi katika mikoa mbalimbali, na vituo vya nje ya nchi 9 ndani ya Afrika, vitatu nje ya Afrika. Tunakwenda Dubai, tunakwenda Mumbai, tunakwenda Guangzhou, China. Kwa hiyo huduma zinaendelea kama kawaida na tunaendelea kunufaika na uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya kupitia shirika letu la ndege. Sasa katika kipindi cha kutoka Januari mpaka Disemba 2024, ATCL imefanikiwa kusafirisha abiria 1,109,803. Mizigo, tunayo ndege yetu ile ya mizigo, mnaikumbuka, imesafirisha tayari mpaka sasa tani 10,181 na kufanya safari za ndani na nje ya nchi 16,522. Kama nilivyosema, usalama na utendaji, ATCL ina vibali vya usalama wa kufanya kazi katika vituo takriban 12 vya ndani na nje ya nchi. Shirika letu lina kibali kwenye vipimo vya usalama vya ICAO, lile shirika la usalama wa anga duniani. Max zilizotolewa kwa mwaka 2023 tumepata max za juu ya wastani ambao dunia imejiwekea wa asilimia 60. Sisi tumepata asilimia 87. Tuko mbali sana. ATCL imeendelea kushirikiana na wataalamu wa ndani na nje ya nchi ikiwemo kampuni ya kuunda ndege ya Boeing na Airbus ambao wamekuwa wakisaidia kutoa mafunzo na kufanya mapitio ya uendeshaji wa shughuli na kuzingatia taratibu za usalama wa anga. Tunaendelea kushirikiana na mashirika mbalimbali ambayo yanatoa huduma kwa ajili ya kupanua wigo wa huduma zetu. Na nisingependa kuyataja hapa, nisije nikawa nataja biashara za watu wengine, lakini mjue kwamba tunashirikiana na mashirika karibu yanayoweza